Tuko na Lamata, mmoja kati ya maproducer wakali na madirector kutokea Tanzania. Lamata, shwari?
Poa.
Umepoteza leo.
Leo hatujapoteza. Sikiza neno kuto kupoteza. Sisi hatujapoteza, tulikuwa tumerelax. Yeah.
So mashindano kama haya yanaleta fursa gani kwako wewe kama
Kubwa sana kama brand ya Lamata imekuwa sana, tumepata mashabiki wengine wengi sana, inatuchangamsha akili, afya, yani mambo mengi. Yeah.
umekutana na mashabiki wako direct tofauti na unapokutana nao kwenye Instagram na sehemu nyingine? Unajisikiaje unapokutana na shabiki na anakupa comment kuhusiana na kazi?
Yaani nafurahi sana kwa sababu toka nafika pale naingia, nimeingia na watu. Wale bwana kuna vurugu pale kwa ajili yetu sisi. Yeah.
Tofauti na kwamba inaitwa Lamata Village. Hao watu unawatolea wapi?
Umesikia neno village, unaelewa village maana ni kijiji, si mimi na kijiji. Umeelewa? Kijiji hicho. Jina lenyewe limebeba.
Ushindani wa movie sasa hivi kidogo kama wamekuachia Lamata kwenye kufanya kazi. Nataka uniambie kitu gani ambacho Lamata yuko nacho mara zote kwenye kuproduce movie mpaka tunamuona ni moja kati ya producer wakali.
Fanya kitu bora tu, hamna kitu kingine. Kitu bora tu basi. Fanya kitu bora watu watapenda.
Tunafanya vitu bora lakini bado hatuonekani Netflix. Shida iko wapi?
Sasa Netflix sio kwamba ndio ufanye kitu bora. Ni muda tu, muda ukifika utaona. Yeah.
Producers wako wawili.
Nataka kuongea na wachezaji wangu wako wachezaji wangu. Wasio kuondoka.
Producers wako wawili ambao ni bora. Producers wako wawili ambao ni bora kwenye filamu ni nani na nani?
Wengi sana ni bora, siwezi kutaja nani nani, siwezi kutaja wawili kwa sababu wako zaidi ya 10. Sitaki kuleta ugomvi na watu, zaidi ya 10 ni wazuri.
La mwisho, mwigizaji gani anakusumbua sana akiwa location?
Anasumbua akiwa?
Akiwa location.
Akiwa?
Akiwa location.
Sina anayesumbua.